Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, kwa mara nyingine tena, kama nilivyokueleza tu katika mashindano ya Qur'an katika sehemu au katika kijiji cha SIO PORT ambayo kwamba iko Busia County, na haya ni mashindano ya Qur'an, na hapa nyuma yangu ni wazazi wa kiume wa wanafunzi walioshiriki katika mashindano haya ya Qur'an pamoja na walimu wao. Tutazungumza na wazazi pamoja na walimu wao kujua hasa ni yale au ushauri au faida yanayopatikana katika mashindano haya ya Qur'an, au pia pengine taarifa hizi ya mashindano haya ya Qur'an pengine wamepata wapi, kupitia mtandao au kupitia msikitini. Tutafahamu mengi, subiri tukaongee nao ili uweze kujua mengi. Tunaye ustadhi hapa, pengine tutaongea naye au tufahamu ni mzazi au ni ustadhi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani shekhi wangu?
Ustadh Ali Orembo.
Mashallah, pengine wewe ni ustadhi miongoni mwa wanafunzi ambao kwamba waleta wanafunzi hapa, pengine tufahamishe taarifa hizi ya mashindano ya Qur'an umepata wapi, kupitia mitandao au pengine kupitia msikitini au kupitia wapi?
Naam, naam. Taarifa hii mimi nilipata mwaliko kutoka kwa mmoja baadhi ya mashehe ambao kwamba ameandaa hafla hii. Hapo ndo mimi nilipata ujumbe.
Vipi madrasa yako inaitwaje?
Madrasatul Hidayah Islamia, Kaina Teso North Sub County, Busia County.
Inapatikana wapi? Ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameshiriki katika mashindano haya.
Naam, naam, naam.
Kuanzia juzu ngapi?
Ni kuanzia juzu ya pili kurudi chini.
Pengine una imani gani katika wanafunzi wao wako waliosoma? Nafikiri umeona wakisoma wakiweza kuchoona wanafunzi wenzao. Sasa vipi katika matokeo yako wewe wenyewe ukiangalia unaweza shika namba ngapi hivi?
Itategemea, lakini najua huenda nikapata baadhi ya namba nzuri inshallah taala.
Kama zipi?
1 hadi 5, 1 hadi 3 hapo inshallah.
1 hadi 3.
Ndio inshallah.
Sio inshallah.
Inshallah.
Nakuombea kheri inshallah.
Khair inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni Ustadh Ali Orembo, madrasa yake imeshiriki katika mashindano haya ya Qur'an, na akisema kwamba anaomba na yeye pia anatarajia katika namba ambazo kwamba zitakuwepo namba 1 hadi 3 miongoni mwa madrasa yake itashika namba hiyo, na tumwombee kheri inshallah, pengine wanafunzi wake wanaweza kushika namba hizo na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika wanafunzi wao ambao kwamba wanashiriki katika mashindano. Tutazungumza na wengine hapa, ikiwa ni wazazi au walimu katika mashindano haya ya Qur'an. Twende huku tuweze kuzungumza na wengine ambao kwamba watakuwa wamehudhuria katika mashindano haya ya Qur'an. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, salam.
Mzima?
Ah,
Vipi wewe ni miongoni mwa wazazi walioshiriki katika mashindano haya? Kuna pengine una mwanafunzi katika mashindano haya ya Qur'an?
hakuwa ndani.
Naam.
Hapana.
Unaitwa nani?
Faruk Musa.
Vipi mashindano haya ya Qur'an, matangazo umeyapata wapi hadi kufika leo hapa?
Ate?
Matangazo haya ya mashindano ya Qur'an umeyapatia kupitia njia gani? Mitandao, msikitini, kwenye TV au wapi?
Msikitini.
Msikiti gani?
Hapa jamii ya mosque hapa.
Vipi mashindano unaonaje mpaka sasa hivi?
Naona yanaendelea vizuri sana.
Mkazi wa wapi wewe?
Kazi ya sio port.
Umefunga?
Niko na shida fulani.
Una shida mashallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Vipi katika wanafunzi waliosoma Qur'an, ukiangalia wanavyosoma Qur'ani, pengine makharaji wanavyosoma Qur'ani, pengine wewe kama wewe ambaye kwamba Qur'ani yao wanavyosoma, wanasoma vipi? Wanasoma vibaya pengine au vizuri?
Vizuri.
Wewe unajua Qur'ani?
Naam.
Sura gani ambayo unaweza kutusomea kwa mashindano ya Qur'ani, pengine mtazamaji anaweza kuangalia ukasema sura hiyo unaweza kutusomea vizuri sana.
Suratul Al.
Hebu tusomee kidogo hata kwa unusu.
Nisome A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qadara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghuthaan ahwa sanaqruka fala tansa.
Mashallah, shukrani sana Sheikh wangu, nafikiri umeweza kusoma vizuri na Mwenyezi Mungu akulipe. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na tumeingia sasa katika mashindano ya Qur'an na Sheikh wetu ametusomea Qur'an vizuri hapa, na Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Na ulikuwa naye Al-Ustadh Zamil Al-Fashi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namba tatu ndio 2 1.
Amepost. Oh, inaendelea.
Ni kutoka Madrasatu Nur Mubwayo.
Takbir.
Takbir. Madrasatu Nur Mubwayo. Nadhani kila mwanafunzi wa Madrasatu Nur anadhani yeye. Namba tatu ni Faisal Isa. Mashallah, Faisal Isa kutoka Madrasatu Nur Mubwayo. Takbir. Naam.
Hiki ni muhimu, mtu asione tu kitu kama hiki akaona haina maana. Hiki kinapatia tashjii mwanafunzi, akiona amepata kikombe ni zawadi. Unakumbuka wengine huwa mnaona watu wakikimbia mbio wanapewa zile gold ama silver, kadude tu kadogo. Hiyo mtu hawezi kudharau, ni zawadi. Mashaallah.
Una envelope inafuata inshallah. Naam.
Shahada baadaye utapatako kitu kidogo.
موجود لا يعني sasa بعدين شيء. Number 2 Mansur kutoka Tauhid Marenga.
Takbir.
Mashaallah. Namba mbili. Namba mbili sawa.
Kutoka
Kina wanafunzi wote,
Ayub.
Atalia. Atalia.
Analia.
Akishinda atalia.
hawa wanafunzi wote sio wa Port
Huyu Omar
hata ule kutoka na Port.
Ha?
Ule pia kutoka na Port.
Si mbwa yuko huko port.
Ma
Ai.
pale kwa maji.
Naam. Number 1, number 3 yani envelope yake inshallah itakuja na 1500 inshallah. Takbir. Naam. Kitengo cha number 2 ni kutoka Tauhid Marenga, anaitwa Mansur Abdulmalik. Mansur Abdulmalik, envelope yake itakuja na 2000 inshallah. Takbir. Namba tatu,
One.
Number one.
number 1 ni kutoka Madrasatul Tawhid again.
Takbir.
Tauhid Marenga, takbir. Naye si mwingine ni Abdul Fattah Ahmad. Abdul Fattah Ahmad atapata envelope ya 3000. Takbir. 3000. Marhaban ya Abdul Fattah. Shukran ya Abdul Aziz. Naam, kitengo cha juzu amma, juzu moja. Namba tatu kutoka Madrasatu Nur Mubwayo. Nur Mubwayo.
Mbwa.
Ujanja wenu.
Sikia shaka lazima
Namba tatu
Ujanja wenu.
kutoka Madrasatu Nur Mubwayo,
Ile madarasa moja imegawanywa. Wanafunzi hawajua.
naye ni Nasir Seibu.
uliwaona.
Nasir Seibu, takbir.
Natoka Mubwayo.
Nasir Seibu atapata envelope. Sawa. Naam, Nasir Seibu atapata pia envelope ya 1500.
Chungeni watu.
Kwa juhudi yenye ametupatia inshallah. Naam, namba 2 ni kutoka Tauhid Marenga. Tauhid Marenga, takbir. Naye si mwingine ila ni Ali Mustafa, takbir. Kuja na mwalimu Ali Mustafa, takbir.
Ndio sawa.
Naam, Ali Mustafa atapata envelope ya 2000 kwa juhudi yenye ametupatia inshallah.
Namba 2. Namba 2.
Takbir.
Namba 2. Namba 1 nani?
Namba 3, namba 1 kutoka Madrasatu Aqsa, la nimesahau, kutoka Madrasatu Tauhid, kutoka Madrasatu Tauhid Marenga, si mwingine ila ni Ahlam Abdul Aziz.
Ndio zawadi Mashallah.
Allahu Akbar. Ahlam atapata envelope ya 3000, shahada na shahada na kikombe. Takbir, takbir. Mashallah, Madrasatu Tauhid Marenga. Naam, naam, Sheikh Abdul Aziz anaomba hata kupiga picha na mwanawe kwa juhudi yenye amepatia malezi na kadhalika inshallah.
Chama songa nyuma.
Naam, kitengo cha mwisho namba 3, kitengo ya juzu amma yana Suratu Qamar kwa juzu 1.25.
Muhammad.
Namba 3 kutoka Madrasatul Aqsa, la ni kutoka Madrasatul Nur Mubwayo. Namba 3 Nur Mubwayo, Madrasatul Nur Mubwayo, si mwingine ila ni Amin Abdul Wahid. Amin Abdul Wahid, Madrasatul Nur Mubwayo na Madrasatul Tauhid. Allah azidishie kheri zaidi. Naam, Madrasatul Nur Mubwayo, Amin Abdul Wahid.
Sasa
Hao ndo namba 3, Madrasatul Nur Mubwayo, Amin Abdul Wahid. Namba 2, Madrasatu Tauhid, Tauhid Marenga, Tauhid Marenga, si mwingine ni Jaafar Jawadu. Namba 2, Jaafar Jawadu, Jaafar Jawadu, Madrasatu Tauhid.
Wengine sio muhimu, ndio muhimu.
Mashallah, Jawadu amechukua position namba 2. Namba 1, Madrasatu hii jina imejificha, Madrasatul Aqsa. Madrasatu hii jina imefutika kidogo, ni Madrasatu Tauhid, Madrasatu Tauhid Marenga, si mwingine ila ni Muhammad Abdul Aziz. Muhammad Abdul Aziz.
Mashallah. Hapo tuko na Sheikh Abdulaziz mwenyewe na mwanawe Muhammad na walimu na kadhalika. Hii ndio utamu wa Qur'an, utamu wa Qur'an. Mashallah. Takbir, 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 takbir. Naam, majaji wamehisi utamu wa Qur'an na mruhondo wa madrasa Tauhid yenye mapatia, inabidi washiriki katika picha ya pamoja kwa juhudi zao. Takbir. Jayyid. Naam,
Utachukua zote.
tunaenda kwa kitengo, imebaki kikombe kimoja hapa,
Mimi ndio kuchukua zote, mimi nachukua zote. Napiga picha, nachukua video.
imebaki kikombe kimoja. Kwa mtizamo wenu, hii kikombe inafaa kwenda wapi? Hii kikombe inafaa kwenda wapi? Hii kikombe ienda wapi? Tauhid.
Marenga.
Aqsa
Marenga.
inaenda wapi kikombe?
The host.
Tauhid Marenga au Mugwayo?
The overall winner. The overall winner.
Haya, sikilizeni.
The majority.
Basi
Mimi nimepost. Unaona mimi kama
hii ndio result ya madrasa kulingana na wanafunzi wao. Madrasa namba 5, namba 5 wamekuwa na point na marks ya 442 wakapata 72%, na si wengine ila ni Madrasatul Aqsa. Takbir!
Allahu Akbar.
Aqsa wamekuwa namba 5 kwa kupata 72%. Namba mbili kutoka chini, hiyo ni namba 2 kutoka chini. Aqsa ni namba 1 kutoka chini. Aqsa wamepata namba 1 kutoka chini, kwa hivyo pia wanafaa pongezi. Na namba 2 kutoka chini ambayo kwamba namba 4 wamepata 474, percentage 79%. Na sio wengine ila Madrasatul Nur Funyula. Takbir! Naam, namba 3 kutoka chini na kutoka juu. Hawa jamaa wamekatalia hiyo nafasi. Namba 3 kutoka juu na namba 3 kutoka chini, si wengine wamepata point 500, percentage ni 83%. Si wengine ila Madrasatul Hidayah Ina. Takbir! Naam, namba 2 ambaye kwamba ni namba 4 kutoka chini. Namba 2 wamepata point 521 wakapata percentage ya 87%. Si wengine ila Madrasatul Nur Mugwayo. Takbir!
Takbir.
Sasa kikombe kinaenda wapi?
Marenga gini wasekao.
Kikombe kinaenda wapi?
Tauhid.
Haya, namba 1 kutoka wamepata point 581, percentage yao ni 97%. 97%.
Takbir.
Takbir! Na sio wengine ila ni Tauhid Marenga.
Takbir. Takbir.
Takbir! Welcome, karibuni Madrasa Tauhid, mchukue kikombe chenu. Marhaban.
Tauhid wamebeba kila kitu. Takbir. Takbir. Waji.
Nimeshukuru.
Saidina bitawzee ya Khadija. Naam, hao ndio washiriki katika musabaka wetu. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala adhilisha hasanat, afanyie kila kitu iwe sahali na ajalie fi mizani hasanatihim yaum alqiyama. Takbir. Takbir. Naam, shukran.
Leo imefika, leo ndio wameingia safari kutoka wao Nairobi na Mombasa, lakini shughuli alhamdulillah, ikiwa wenyeji wa Busia Port ambao wakiongozwa na chairman na sisi ambao chama chetu cha Busara ya Mashehe maimamu wa Samia na Bunyala wametuachilia kazi, tumefanya alhamdulillah, na vile mlivyoona. Na hawa ndugu zetu wanahitaji dua zaidi, ili shughuli hii ya baraka ambayo waliotuletea, ambayo kaunti yetu ilikuwa mwisho sijui miaka 2 ya mwaka 3 iliyopita iliyokuwa ikifanyika, wakaturudishia. Nawaambia ya kwamba shukran, jazakumullahu khairan. Tunawaomba mnaporudi msikate tamaa pengine ya kwamba kuona zile juzi ilikuwa ni fupi fupi, la, ni hivyo ndio mnatuamsha, na nyinyi msipotuamsha sidhani ni nani ambaye mwingine ambaye kwa sababu kila mmoja ameona kweli kuna umuhimu leo. Sasa mwaka kesho tunapotangaziwa tena, kila mmoja na kila mtoto aliyekuwa hapa atajua ya kwamba kweli kuenda huko kuna faida fulani ambayo inapatikana. Bila kupoteza wakati, na washukuru majaji wetu ambao ya kwamba wao ni mashehe ambao wanatoa durus, na ni muda mgumu sana kweli ya kwamba tunaswali tarawih, tahajjud saa 8 tunaamka tena, waje wafanye shughuli kama hii, ni si kazi rahisi. Na washukuru ndugu zangu mashehe wangu, namna hii kazi ambayo mliofanya, namna mlivyotuitikia ya kwamba licha hamjajua tutafanya namna gani nini, lakini alhamdulillah namna tulivyowaita mkaitikia, na ule muda ambayo tuliagana pia mumefika. Jazakumullahu khairan. Msiangalie tu uchache wa yale maneno, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Huenda sisi saizi zile majuzu ambayo tumesoma huenda ikawa ni ndogo mbele ya macho za watu, lakini itafika siku tutaongoza Western nzima, tutaongoza Nyanza, tutaongoza Rift Valley na Kenya nzima, na itakuwa kitovu cha mashindano ya Qur'ani ya kaunti ya Busia na maeneo ya Western biidhnillahi kila mwaka hapa Sio Port. Baada historia tumesikia ya kwamba Sio Port ndio baada ya Mumias kuingia Uislamu tena ni Sio Port. Kwa hivyo hiyo habari mupate leo. Si ati mnasema ati Nambongo amepita huko, ameenda Uganda, amepita huko. Hapana, alipita hapa na akapitia na Majanji akaendaga huko Uganda. Kwa hivyo hapa ndio baada ya Mumias, Mombasa, Mumias, Uislamu ikaingia hapa Sio Port. Ndio unaona ya kwamba huwezi kuenda sehemu yoyote ya Western baada ya Mumias, kina mama ambao wamevaa hijabu wote wa mkoa wa Waislamu moja kwa moja hapo, ukapata wanaume wote wa Waislamu wa kiasi hii, huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote ambayo ya kwamba kando na Mumias. Kwa hivyo jazakumullahu khairan. Sifa hiyo ikiwa munayo ni lazima, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, mujivunie na muwe watu ambao ya kwamba
TV Nuru ya Imani. Naye shekhe wetu hapa ambaye ni msimamizi mkuu nafikiri wa maandalizi haya mashindano ya Qur'an yaliyofanyika sio pote ambayo kwamba Masjid Jamia. Tuzungumza naye mawili au matatu, tufahamishe hasa changamoto na matukio yaliyotokea au matukio haya majaji kuamua kutoa matokeo namba 1, namba 2, namba 3, pengine ilikuwa vipi na ujumla shughuli nzima ya mashindano haya ya Qur'an. Assalamu alaykum wa rahmatullahi
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Hebu tupe matukio hasa na Changamoto au shughuli nzima kwa ujumla.
Shughuli nzima kwa ujumla alhamdulillah imetendeka vizuri, na kuhusu matokeo alhamdulillah, hao majaji walikuwa na kazi nzuri sana ya kwamba kila kitu kilikuwa kishaandaliwa, maswali yameandaliwa, daraja na marks ambazo kila mwanafunzi anapata, kila kitu kimeandaliwa. Kwa hivyo ni mwanafunzi kwenda na kufungua bahasha lake, ndani ya bahasha tayari kuna maswali, ili mwanafunzi aseme labda mwingine kaulizwa maswali magumu na mwingine kaulizwa wepesi, kila mmoja anajichagulia ile karatasi. Bahasha ikifika kule, majaji ni kuangalia tu, hata hayo maswali ya kuulizwa majaji tayari, hata maswali yako pale yameshaandikwa, yeye ni kuuliza tu na mwanafunzi atajibu. Kwa hivyo mashindano alhamdulillah yamekuwa ni sahali, majaji hawakuwa na kazi ngumu, jinsi ambavyo na wanafunzi vile vile wamepata kazi
Pengine mfumo huu pengine ulipata wapi mfumo huu wanafunzi? Ni mfumo ambao kwamba haujaonekana sana maeneo haya hasa ya Western. Mfumo huu
Huu mfumo haujaonekana sana maeneo ya huku, ni mfumo unatumika sana maeneo ya Nairobi na sehemu za Mombasa. Kwa hivyo tumeona kwa mara ya kwanza tuweze kutumia huku ili na sisi pia maeneo ya magharibi tuwe inshallah tutaweza kuyatumia ili iwe ni sahali kwetu na wanafunzi vile vile wapate sahali.
Shukrani Sheikh kwa muda wako.
Barakallahu fiik.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni Sheikh Abu Huraira ameweza kutueleza mengi yaliyotokea katika mashindano haya, ikiwemo pia matokeo na ikiwemo pia mfumo aliotumia ya mashindano haya, ambapo mwanafunzi akifika anachukua karatasi na kukabidhi jaji, na jaji yule anakuwa tayari maswali yale yatakuwa tayari yashaandaliwa, anauliza maswali ambayo kwamba tayari yamo kwenye karatasi, sio maswali yake kutoka kichwani mwake. Na haya mfumo huu umetumika Nairobi na wameamua kuleta huku maeneo ya Western, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa, na Mwenyezi Mungu atulipe sote ambao kwamba waliweza kufuatilia katika Zamyl TV Nuru ya Imani, na wale wote ambao kwamba walioshiriki katika kufika maeneo haya sio Masjid Jamia katika mashindano haya ya Qur'an. Ulikuwa naye mtangazaji wako Zamyl Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.